Hello guys, welcome back to my YouTube channel. This is Man Collo and it's all about talk with Man Collo Show. Kama kawa tunasemanga shukran tukianza na pia tukimaliza. Ni kitu saa ngapi? Ni 1857 manzee. Na giza imetokea lakini we have decided mpaka tufanye hivi. Today is another episode ya Cucumber Prank manzee. Tumekuja hapa kwa street tujaribu kuwanasanasa hawa madem tuone ni dem gani anapenda. Tunasema wale madem wanapendanga the big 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 sizes, big sizes mazee. Na leo hii kitu sijui hata inaitwa nini but ni sawa. Tumechagua kubwa hivi tutaisunda hapa ndani ndio tuone inakuwaje. Hii kitu ni kubwa yawa. So tunataka kuwanasa hapa, tuwezi kosa kadem, tuwezi kosa kadem. Naona ni kama kuna mtu anakuja kwa umbali hivi but itabidi tumejiseti, tutajiseti chap chap before ndio tuone inakuwaje. So my cameraman kwa rada, tutaisunda tu hivi, unaona vile tunaisunda hivyo, sijui inaonekana yeah, tutaisunda tu hivyo yeah. Kitu imetokea, kitu imetokea ni unaona, au pajaniona huyo dem. So tutangoja tu mademu hapa tuone kama tuzaona mmoja, tuone inakuwaje. Sasa nijifanya naongea na mtu cameraman, na upi inatokea.
So
Tuko hapa tuone kama tunapata dem. Hii maneno imetoka ngumu but tutapata tuka kitu. Hii kitu ni refu bwana. Nitajifanya tu naongea tu. Hello. Mimi nakwambia hello. Kuna mwingine anakuja guys, kuna mwingine anakam, so tucheze chini. Hello. Hello. Sasa nifanye aje? Sasa umejua mimi nimeshameza hiyo kitu, nishameza, nifanye aje? Hello. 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 Niaje mrembo? Mrembo.
Poa.
Ni aje?
Uko poa?
Tulia kidogo, sasa ongea kidogo.
Aha, sema nisikie lakini nikitembea.
Uza tuonyesha, angalia, sikia, sikia tu kidogo. Unaweza nionyesha direction ya kwenda nini? Town hapa, ukitoka na hapa.
Sasa direction na kuonyesha, kwani hujui mahali ulishukia?
Eh?
Hujui mahali ulishukia?
Na sasa mbona unaniogopa? Haya pole, kuja so nime uza sasa tuongee tafadhali. Nini itakugonga huko yawa?
Hapana, hakuna kitu kitanigonga. Mbona kwani hujui penye ulifikia, ulishuka wapi? Wewe ulishuka wapi ya kwanza?
Mmoja nimeshuka pale mbele na wakaniambia place nilikuwa naenda ni nini karibu na wameniambia sijui petrol station fulani iko hapa.
Mm.
Nikifika hapo na niende on my left. Mimi hata sioni petrol station yenyewe, wamenishukisha hapa hata sioni. Tunaweza tafadhali unaweza nisaidia na hiyo direction. Ukitoka hapa unaweza pata hiyo petrol station aje?
Aha.
Naendelea kuenda hivi ama narudi huku?
Sasa mi sijui vile nitaweza kudirect.
Eh.
Juu sijui mahali unataka kuende place gani na unataka aje. Unajua huwezi simamisha mtu kwa barabara alafu uanze kumwambia nionyeshe direction.
Eh. Eh.
Hakuna mwenye atakubali kukuonyesha direction. Yeah.
Cheki.
Utaachwa hapo kwa barabara ama unataka nikudanganye bure direction.
Sasa mimi nimekuomba tu tafadhali. Mimi naona tunaweza songa tu hapa kidogo, usigongwe na gari.
Kwa nini nisonge hadi huko tena?
Si tunaongea tu yawa, ni kuongea tu mrembo. Mimi sina shida.
Kwani mahali umesimama huwezi ongea?
Akafanya sasa naomba tu ya mwisho. Nikitoka hapa petrol station ya karibu na Naivas iko wapi? Nimeambiwa ni petrol station karibu na Naivas.
Sasa mimi pia hapo sijui.
Eh?
Nitakudirect aje sasa?
Eh.
Na mbona unataka tu nirudi huku nyuma?
Tafadhali.
Hutaki tuende hivi mbele?
Sasa kwani wewe ni mgeni hapa?
Hadi mimi ni mgeni. Si mgeni lakini sijui mahali unataka nikuonyeshe na unasonga tu mbele yangu, unataka tu usimame mbele yangu mbona?
Si nimesema petrol station ya Naivas.
Petrol station ya Naivas.
Eh. Iko na wapi? Petrol station ya Naivas iko wapi?
Sijui. Sasa sijui kama iko huku mbele ama iko huku nyuma. Ziko tatu, ziko mbili.
Kwani hauishi huku? Hauishi huku? Au ziko mbili?
Mm. Ziko mbili, sio sijui ni gani unataka.
Hebu nijaribu kuongea naye. Hello? Ati umesema petrol station gani? Eh? Umesema petrol station gani?
Hello. Huyu mtu anaongea naye ni kama amekata simu.
Wewe nikusaidie aje mimi?
Unaweza nisaidia na simu yako?
Simu? Simu hakuna za kusaidiana na simu.
Cheki, nilikuwa naongea na mtu na credit.
Kwanza wacha niweke ndani ya bag. Wacha hata niweke ndani ya bag. Juu hiyo mambo ya kuombana na simu.
Cheki mimi simu kwa tafadhali, tafadhali tu nisaidie na simu.
Sasa ni usiku tafadhali. Ni usiku, alafu nikusaidie na simu na uanze kukimbia na simu yangu.
Please, I beg. Eh. Eh.
Nitajua aje umeenda na simu.
Ah, basi iko hivi, shika simu yangu ukae nayo basi.
Kwa nini nishike simu yangu?
Sasa
Sitaki kushika simu yako.
si ndio ujue mimi siwezi kuibia simu tafadhali. Please.
Hapana.
Nakuomba.
Hiyo si poa.
Eh?
Umejua kusaidiana, unaweza saidiana na mtu lakini si lazima nikupee simu, unipee kitu nishike.
Eh. Angalia.
Hiyo si haionyeshi picha poa.
Kusema kweli wacha nikwambie, tafadhali tunakuomba.
Mhm.
Kuna mtu nilikuwa naongea naye, umejua mimi nakuwa na shida. Leo ni side chick.
Mhm.
Ni side chick. Nimetoka Nairobi nimekuja huku kuona side chick.
Mhm.
Alafu mimi nilikuwa nimeze, kuna dawa huwa natumia na nilikuwa nimeze. So vile nilimeza hiyo dawa nilikajua by the time nitakuwa napatana na yeye nitakuwa hiyo dawa ina react na react kama hiyo dawa yani tushapatana na yeye hivi.
Mhm.
But ikapatika ikaonekana tena ni kama
Mhm.
amepotea na dawa nishameza. Sasa unaona vile mimi niko?
Mhm.
Umeona? Eh? Unaona vile mimi niko? Sasa vile mimi niko hivi ni dawa nimemeza. Sasa ndio maana nakuuliza unisaidie tu na simu, nimpigie nimuulize ako wapi. Credit yangu imeisha tafadhali. Angalia, imeisha. Credit imeisha.
So unataka simu ndio upate dawa ama sijajua vile unaitaka.
Nimcall at least nimpatane na mimi dawa yangu ni nikutane na huyo dem.
Mhm.
Yeah. Hata nilikuwa amenisaidia. Sasa mimi naumia, angalia vile naumia.
Sana unaumia.
Nimetembea nimekaa hapa hadi dawa imeweza kufanya kazi kwa mwili niko tu hivi. Tafadhali.
Sawa, wacha basi nikusaidie na simu uongee nayo, lakini usiende na simu.
Eh, nisaidie tu tafadhali. Sawa. Mimi siwezi chukua simu. Unaweza shika hata yangu basi.
Aa, yako sishiki, ongea tu na simu.
Hello? Ah, na niweze napiga yangu. Hebu kwa toa pattern. Niweke namba. Toa pattern niweke namba. Nilikuwa nadhani napiga simu namba simu yangu.
Simu ndio hiyo nimekupea.
Haya. Hello? Hello? Sasa unataka nifanye nini shwali? Unakata simu yangu. Sasa mimi naweza kutoka tu from Nairobi nikuje hadi hapa, alafu nidanganye. Sasa si dawa nilikuwa nimemeza. Ah, nilimeza dawa. Sasa angalia vile ungejua vile mimi niko sasa kwa barabara hii, nimekaa hapa from nimekaa hapa hadi kutoka saa 10. Sasa nifanye? Hello? Hello? Usinikate. Amekata simu yangu.
Sasa nisaidie na simu, si umeshaongea?
Hmm?
Ni yeye mwenyewe ndiye amekata simu, si nimekusaidia sasa.
Cheki, angalia mrembo, angalia. Mimi wewe ndio unaweza jua, mimi sijui mtu mwingine hapa. Na amekata simu. Mtu najua hapa amenikatia simu tafadhali. Tafadhali naweza hiyo hata naweza kupiga magoti hapa sana nikupende tafadhali. Na kuomba tafadhali. Tafadhali tu ya mwisho tu.
So kwa hivyo unataka nikusaidie tena aje?
Anataka tu nisaidie kitu kidogo tu. Na mimi sijui kama niko na kitu.
Aje sasa?
Eh? Nilikuwa naomba unisaidie tu na mahali ya kulala leo.
Kwangu ndio nikusaidie uende ukalale?
Sikia tu. Nataka tu unisaidie na mahali ya kulala leo tafadhali tu.
Ngai. Na hiyo ni nini kwanza?
Eh?
Hiyo ni nini yenye naiona hii ni nini? Yenye imefura hivi?
Sasa nimekuambia nimemeza dawa.
Ama umebeba hadi ya jirani ukakuja nayo unatembea nayo kwa barabara?
Hmm?
Umebeba hadi ya jirani unatembea nayo kwa barabara?
Hapana. Hii ni dawa tu nimemeza na nimekuwa hivi hata sikuwa nimepanga kuwa hivi.
Eh. Mm.
Eh. Na tafadhali angalia.
Na nini ilifanyika mpaka ukakua hivi ukafura hivi inakuwa gai?
Eh? Sasa ni nini? Ni nini tu? Unaweza nisaidia na nini tafadhali? Mimi nimekuwa hivi Okay, na inakuanga kubwa lakini sasa nilimeza ka kitu pia ikaongeza. Sasa unaumia.
Sasa hii nimekusaidia na simu.
Mimi hiyo simu nitalipa, si ni credit.
Tena unataka unikusaidie na mahali pa kulala.
Nitalipa. Nitalipa hiyo simu.
Sijasema unilipe credit.
Sasa mimi kitu ya mwisho ukinifanya, naomba tu kitu ya moja tu nifanyie favor tafadhali.
Si poa ukipeana mtu kitu.
Please I beg, eh. Mahali ya kulala tu.
Na umejua si poa kutana na mtu.
Please. Kama uko na bwana. Uko na bwana?
Mi niko na bwana.
Na unakaa okay, sasa fanya hivi.
Mi naweza kukupeleka lakini sioni kama nitamake rahisi.
Kumake nini?
Ume kwenda na wewe hivyo tu ikuwe kazi rahisi, niende na wewe, nimekutana na wewe njiani, tena nikubebe, niende na wewe nimekusaidia na simu.
Imagine hata angalia. Mimi nataka tu, mimi nataka tu ni tutoke, kama utakubali tu tuende kwa nyumba. Hata kama nitalala chini, wewe ulala kwa kitanda. Sijui kama uko na kitanda ama nini. Nitalala hata kama ni gunia utanikali, bora tu nimelala, nione vile na meza dawa, nitameza dawa ipoesha, alafu kesho nirudi Nairobi. Cause mimi nimekosa otherwise. I beg.
Mi naona tu nikuache na hapa na niende nisikusaidie.
Eh. Kwa nini?
Sioni kama itakuwa kazi rahisi ni kukusaidia saa hii.
Ama unaona kuna vile naweza kufanya. Ni hii kitu iko tu.
Si sasa hii kitu yenye imefura hivi jamani saa hii.
Eh.
Na nikienda na wewe kwa nyumba.
Kwani wewe upendi wenye vitu zao zimefura?
Sa hii kitu ni kubwa mpaka inakaa ni kama umebeba ya jirani jamani.
Sasa ni sawa.
Ona tu. Na umebeba hadi ya jirani unatembea nayo.
Eh. Sasa si okay ni kubwa but sasa si okay siwezi fanya kitu.
Eh. Ama tu
Ama unaweza nisaidia wewe? Aya, tuweke basi. Unaweza nisaidia? Unaweza nisaidia? Kwa sasa demu nilikuwa nimekuja kuona na sijamuona, unaweza nisaidia wewe?
hiyo kitu ni ngumu.
Hmm?
Hiyo kukusaidia ni ngumu sana.
Kama nataka nikulipe pesa ngapi? Ndio unisaidie. Angalia vile naumia.
Mi sitaki unilipe lakini naona huruma juu uko na uchungu, hiyo kitu ni na naona ni kama ni kubwa ile ya kawaida, si ya kawaida, so sijui itakuwaje.
Mm. Eh, niko na uchungu sana. Ukiangalia fanya hivi. Nataka kama ilikuwa unipe labda unisaidie tu wewe kama wewe. Unaweza nisaidia na pesa ngapi?
Nikusaidie tena na pesa?
Ah, si pesa.
Eh.
Unajua unaelewa hizi maneno. Uelewi kitu nasema, yani kunisaidia unaweza kulipa pesa ngapi?
Ehe, najua.
Ndio unisaidie tu cause mimi nimekosa otherwise. Hapa vile unaniona hivi, nimetravel nimeshukishwa tu pale, nimeambiwa nikuje hapa nimepotea. Nimemeza dawa, mi nifanye nini tafadhali? Unaweza nisaidia tu ka favor tu.
Na umejua si ukisaidia mwenzako akulipe.
Eh? Angalia vile nimeumia. Mm. Eh, basi.
Si poa akulipe pesa lakini mi naona sijui hata nitakusaidia aje.
Unaweza kubali, okay. Eh. Mm.
Ni ngumu sana.
Mimi kitu nataka okay.
Kusaidiana siku hizi ni ngumu sana juu ningi
Unataka nikulipe pesa ngapi? Nitakulipa 10K.
10K.
10K eh.
Ah, 10K.
10K. Nimekubali 10K. Juu chini, yani 10K mimi nitakupea.
Sawa.
Eh? Unaweza kubali.
Bado napiga mahesabu hiyo 10K.
Na bwana sasa tutafanya bwanako aje sasa? Bwanako tutafanya.
Si lazima tuende kwa bwana.
Sasa tunaenda wapi shwari?
Tunaweza enda mahali pengine.
Ah, mahali pengine sasa. Sasa wewe unajua huku ni wapi? Kuna mahali pengine huku?
Manyumba ziko mingi.
Oh, manyumba ziko mingi. Sasa tunaweza enda saa hii. But sasa unajua hiyo ni hadi 10K siwezi kupea na utoke saa hiyo mpaka asubuhi.
Eti mpaka asubuhi. Si 10K ni kitu kama unasaidiana nayo mtu ni kitu kama 1 hour, 2 hours.
Eh. Watu hours 10K.
Eh, 2 hours.
Ai. Sasa huwezi useme tu huwezi nisaidia badala ya kusema 2 hours 10K.
Nitakusaidia 2 hours ama nikose kukusaidia. Ukae na hiyo 10K yako.
Eh, maisha ama juu maisha imepanda huku yao.
Kila kitu imepanda. So kama unataka nikusaidie, heri uongeze.
Hey.
Ongeza pesa. Ama wewe unaonaje?
Angalia cheki, nisaidie tu kama mtu mzuri tu basi. Kama mtu yani nataka tu nisaidie kama mtu mzuri ndo at least siku moja huwezi jua ukikuja unaweza kuja Nairobi pia nikupatane mahali ukuwe na shida ya pesa. Si siku ya kwanza na ya mwisho kusaidiana. 10K ndio pesa niko nayo na hiyo 10K bado ndo nataka tutalipa room na hiyo 10K ndo utakula chakula ya asubuhi, ndo 10K tena ndio tena nitatoa fare hapo ndani. Tafadhali.
Hii 10K Ni ya kutoa fare. Hii 10K ni ya kulipa room. Hii 10K unataka kufanyia kila kitu. Uko surely?
Okay. Unaona hii 10K pesa inaweza yenye iko kwa simu hiyo ni cash na pesa iko kwa simu ni 5K. Sasa 5K ndio naweza ongezea ongezea pale nifike hata Nairobi. Unaona? So wewe kama unanisaidia tu at least tu irudi vile inaweza kuwa. Unaona vile iko? Irudi tu vile inaweza kuwa tafadhali. Naweza shukuru.
Sasa unaona nikikusaidia itarudi? Uko sure hii kitu itarudi vile ilikuwa?
Si itarudi.
Vile ni kubwa hivi itarudi?
Sitarudi, itarudi. One, yani kusema ukweli itarudi.
Sema ukweli wako kama itarudi. Kama itarudi nitakusaidia. Na kama itarudi utafanya nini ikikataa kurudi?
Itarudi. Nimezanga tablet moja. Na kidogo nimeze mbili, kidogo nimeze mbili. Kitu kaniambia hapana, udem kuna venye. Nikasema wacha nisimeze. Mmoja nikimezanga mbili nafikanga hadi hapo. Na stag na hiyo kitu kaniambia nisimeze. Lakini hii moja najua itaisha tu, sijali.
Na hii haiwezi umiza mtu.
Itaisha. Haiwezi umiza.
Na vile inakaa kubwa hivi.
Sitakuumiza. Ninakaa tu lakini sitavumilia. Si bado 10K pia ni mingi.
10K si mingi, ni pesa kidogo sana.
But umekubali?
10K ni pesa kidogo sana.
Umekubali? Eh?
Akili yangu ingine inaniambia nikatae, ingine inaniambia twende, lakini sina pesa nichukue hiyo 10K.
Sikubali tu twende. Sasa twende tu. Ulikuwa ni huko twende hivi ama ulikuwa tu wapi ni wapi?
Mimi nilikuwa naenda hivi.
Na sasa twende hivi.
Na wewe ulikuwa unaenda hivi.
Ah, mimi umenipata hapa. Wewe umenipata hapa. Eh? So fanya twende hivi.
So twende hivi.
Okay, sawa twende.
Sasa tuachane na hivi. Ama tufanye aje?
Nakwambia na hii maneno. Sitameza.
Sasa kama utameza, utasaidiwa aje?
Siwezi meza hii kitu tena. Nasikia hata vibaya siwezi tembea. Hey.
Kwa hivyo tuachane nayo.
Sasa tuachane nayo aje na wewe unaweza nisaidia. Twende basi.
Aya, twende basi nikusaidie.
Hey. Hey, hey. Mama, mama, mama. Naona napigiwa simu kidogo. Unaweza ngoja kidogo nichukue call. Eh?
Sasa nitakusubiri mpaka saa ngapi? Nimeshakwambia mambo ya calls ni mingi, unaongea na simu mara mingi.
Si. Unangoja tu nichukue simu kidogo.
Aya, ongea tu na simu, nikusubiri.
Sawa. Hello. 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 Hey, hey. Guys, sijui hata nitajifanya aje guy. Acha nimwambie. Lakini mrembo. Naweza kuambia kitu? Salimia leo tumekunasa. Unaona pale? Ile ni kamera.
Ehe.
It was just a prank. Ilikuwa prank.
Guy.
Pole, umesikia? Ilikuwa pole. Hii ilikuwa tu ni kitu kingine tumeweka hapa.
Surely.
Ilikuwa ni prank. Pole.
Guy.
Ama bado tunaweza endelea.
Wow.
Ni sawa, bye. Si ukuwe na siku mwema.
Bye. Thank you.
Hey, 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 hey. Mademu napenda size, tunakuja na style yetu, tunawanasa, tunasemanga shukran manze, tukianza na pia tukimaliza. Hey. Hii kitu inaleta maneno kila siku. Hii kitu inafanya mandoa mingi zinavunjika. Hii kitu. Hey, mademu, hii size kubwa nini ilifanyika? Let's keep subscribing, sharing and liking manze kwa Man Collo TV manze. Our target ni tusukume pale. Unaweza nipata pale TikTok pia Man Collo TV. Shukran, nasema kama kawa tunasemanga shukran tukianza na pia tukimaliza.